Hello, hello, natumai uko mzima. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie. Ni ENT specialist, yani specialist wa masikio, pua na koo. Leo niko hapa kwa ajili ya clients wangu wa masikio, lakini pia kwako wewe ambaye unaniangalia na kunisikiliza. Hizi zinaitwa earplugs. Ni product muhimu sana ambayo napenda kuwatangazia ya kwamba inasaidia vitu vingi sana vinavyohusiana na masikio. Cha kwanza, wale ambao watoto wao wapo kwenye swimming classes wanaogelea, lakini pia wale ambao wanafanya kazi kwenye maeneo yenye makelele, viwanja vya ndege, ma DJ wanaofanya kazi sehemu ambazo zina mziki mkubwa sana na sehemu zenye mashine ambazo zina makelele, lakini pia wale ambao wanaenda kwenye events ambazo zina makelele na ni moja ya profession zao, hii kitu inawahusu. Hizi ni nini? Hizi ni earplugs ambazo ni silicone based. Faida zake ziko hapa. Kwanza, they are waterproof. That's why wale pia ninaopenda kuambia maji yasiingie sikioni, wana infection za masikio, this is your thing. Lakini pia ni universal size kwamba mtu yeyote anaweza kuvaa, na nitaelekeza jinsi gani zinavaliwa ndani ya sikio. Bila kusahau hizi ni reusable, kwa maana unaweza ukatumia more than one time, sio kama zile tulizozoea unatumia unatupa. Lakini pia these can be used, ama hizi zinaweza kutumika wakati umelala, wakati una shower, lakini kama nilivyosema wakati wa loud events. These are made from USA. Kama mnavyojua nawaletea vitu OG. Sasa nitaelekeza jinsi gani unatumia. Kwenye pack kama hii zinakaa pea sita, ambako kama unahitaji the whole pack tutaambiana tunafanyaje na unaipataje. Lakini pia kama unataka kwa ajili ya mtu mmoja, it means you will take two, yani one pair ambayo ndani, kwa mfano tu utachukua hii. Kwa hiyo ndani inakuja kwenye pack kama hii, zinakuwa ziko sita. Hapa nimeshatoa mbili kwa ajili ya kuwaelekeza jinsi gani ya kutumia. Material yake kama tulivyoona kwenye maelekezo, hii ni silicone based, yani ina material ya kama ugali ugali hivi niseme kwa Kiswahili, lakini this is it, iko clear namna hii, na unaweza ukaibonyeza anyhow fit na sikio lako. Kabla ya kutumia hii, hakikisha umenawa mikono ama umetumia sanitizer, mikono yako ni misafi. Utatengeneza something to go in the sikio and then utakapoweka ndani ya sikio, hii part ya nje utaimold ama utaifinya kulingana na sikio lako. Kwa hiyo itabana namna hiyo ndani ya sikio. You can see siwezi hata kunani hivi mikono inakuwa imeshika. Tukishatengeneza ile nini ya kuingia ndani ya sikio kulingana na ukubwa wa sikio lako. Mimi I predict sikio langu lina ukubwa huu. Okay. Kwa hiyo utakuja utavuta hivi sikio, utaweka ndani, alafu utabonyeza na kumold kwenye sikio lako ikae jinsi ambavyo sikio lipo. Hii pia imeonyeshwa kwenye box la maelekezo jinsi gani ambavyo utatakiwa uweke ndani ya sikio. Yes. Don't push the plug into the ear canal, only cover the ear opening, kwa sababu kama utapush ndani kabisa itakuwa ngumu sana kutoa. Kwa hiyo ndio maana tunasema only cover the ear opening kama hivi. Nyingi zaidi ikae kwa nje ya sikio kama hivi. Actually sisikii sikio moja tayari. Inapunguza decibels karibu 22 za makelele, which is very very important kwenye kuprotect sikio lako. Asante. Kama una maswali utachat nami kwa namba zangu za WhatsApp 0718812108. Hiki kinauzwa 60,000 vikiwa sita, lakini pea moja ni shilingi 10,000. Karibu, uwe na siku njema. Bye.